Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa unbeaten unaweza kuwaita hivyo, mara 45 wakiweza kufikisha idadi ya mechi ambazo hawajaweza kupoteza ndani ya ligi kuu ya Tanzania bara toka msimu uliopita. Wameweza kuchukua ubingwa wakiwa unbeaten na bado wanaendeleza unbeaten yao mpaka kwenye ligi kuu ya Tanzania bara. Watu wameanza kuchoka, wapinzani wanatafuta namna ya kila njia kuweza kuifunga Yanga, lakini imekuwa ni ngumu kuweza kufanya hivyo. Pongezi kwao kwa kile ambacho wanachokifanya Young African wakiwa juu ya msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara mpaka sasa wakiwa na alama 20, wakiwa pale juu wakiongoza, wakiacha wapinzani wao Simba Sport Club kwa tofauti ya alama 3. Sasa unafahamu kuhusiana na mchezo wa mwisho ambao waliweza kucheza, mchezo wa klabu ya Young African dhidi ya Geita Gold kule Mwanza, ambapo unafahamu kwamba mchezo huo uliweza kubugubikwa na sintofahamu nyingi, wengi wakidai kwamba Geita Gold hawakupaswa kuweza kupoteza mchezo huo, japokuwa mwamuzi Florentina Zabron ndio aliweza kuwapatia Yanga bao ambalo wenyewe wanaamini kwamba halikuwa ni sahihi. Sasa miongoni mwa nyota ambao waliweza kuonekana katika mchezo huo, ukiachana nyota wa klabu ya Young African, ni mchezaji wa zamani wa klabu ya Yanga. Hapa anazungumzia bwana Saido Ntibazonkiza, miongoni mwa wachezaji wazuri kweli kweli ambao waliweza kucheza mpira mzuri. Alikuwa akionekana uwanjani kwenye matukio muhimu, alikuwepo na ni miongoni mwa watu ambao walitengeneza nafasi, lakini hazikuweza kuweza kuzaa matunda ndani ya kikosi chake cha Geita Gold. Sasa baada ya kucheza mchezo mzuri kabisa, kuonyesha kiwango kizuri, kuna mashabiki ambao bado wanaokakasi juu ya swala la Saido Ntibazonkiza kuweza kuachwa na wachezaji wapya ambao sasa hivi wapo na namna ambavyo wanavyocheza na namna ambavyo kiwango chao kilivyo tofauti na Saido Ntibazonkiza ambaye aliondoshwa ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga kwa mujibu ikidaiwa kwamba ya utovu wa nidhamu, wakaweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kuweza kuachana. Sasa baada ya kuweza kuonyesha kiwango kizuri, wachambuzi wengi wa soka wamekuja wakiweza kumfananisha Saido Ntibazonkiza na usajili ambao zimeweza kufanyika ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Unaambiwa mmoja kati ya wachambuzi Mbwana Mshindo, yeye alikuja kusema kwamba Saido amemfunika Aziz Ki. Saido ana goli 2 na assist 2 katika mechi 6. Aziz Ki ana mechi 7 goli 2. Unaona Yanga waliteleza kwa Saido, unaona kuweza kumuacha kwa sababu wanaamini kwamba Saido ni zaidi na ni jumla ya kusema kwamba ana kila kitu ambacho anacho Tuisila Kisinda, na wengine wakiweza kusema kwamba hata ule usajili wa kina Gael Bigirimana haukuwa na lengo maalum zaidi ya kwamba pengine yatabaki kuwa maoni binafsi tu, lakini klabu ya Yanga bado inahitaji huduma ya Saido Ntibazonkiza kwa sababu ya kutokana na uwezo na uzoefu wake katika michuano mbalimbali, Na wanasema kwamba Saido Ntibazonkiza huenda angeweza kuisaidia klabu ya Young African kwa sababu tayari alikuwa na misimu miwili ndani ya kikosi cha Yanga, na wengi wakiweza kuponda usajili wa wachezaji kama Tuisila Kisinda, wakidai ya kwamba alirudi tu kisiasa tu kwa sababu ya mambo ya kiusajili na nini, lakini kusema kwamba alirudi katika ule ubora wake, hapana. Yanga walitumia tu labda wachambuzi wanaposema kwamba walitumia kama njia ya kuweza kuhadaa mashabiki, kwa sababu mashabiki walikuwa wakihitaji kuweza kuona majina makubwa ndani ya kikosi chao cha Yanga. Hivyo wanaimani kwamba kurudi ama kurejea kwa Saido Ntibazonkiza ndani ya kikosi cha Yanga huenda ukaleta hafueni katika eneo la kiungo ambalo linaonekana kuwa na wakati mgumu kweli kweli kwa sababu ya kile ambacho kinachoonekana. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia labda maoni ya wachambuzi yanaweza kawashtua viongozi wa Yanga dirisha dogo wakaweza kufanya maamuzi labda kuweza kumrejesha ama kuleta kiungo mwingine.